Nyumba. Kufika pale majirani wakamkimbilia, wanawake walikuwa wanaishi huko, kila mmoja alikuwa anamtaka. Nikasema hapana, lazima nimsaidie. Nikawakataza, nikamwambia kama hiyo mtaanza si sahihi, lakini nikampatia instruments of power ndiye asiende akapata ugonjwa wa ukimwi pale. Kisha nikamwambia ujichunge, hii mipira uitumie vizuri kama utataka, lakini haikuwa lazima afanye. Na pia hao watu tunatoa kwa street, sijui mbona wanakuanga na nyege mingi hivi. Nikamwambia punguze nyege. So kisha nikampeleka, nikamweka, tumekuwa tukiinteract, tukampea chakula, kila kitu, anaishi kwa nyumba sasa kama binadamu. Na hapo awali alikuwa anaishi kwa barabara kama mnyama. Leo hii familia yao imekuja, mamake ambaye walipoteleana for 15 years, leo ameshow up. Ndio huyu hapa mama. Unaona ameshika mama yake, mama hataki kuachilia mtoto yake. Hata hajaamini. So leo nimewakutanisha and I'm doing this. I want to encourage all government officials, all people serving in private institutions. If you can earn a salary, please, you see a Kenyan suffering in the streets, just your way, one, use your money right. Use your money to chase. Use your money to make him live. Another sad story. He found himself in that street. It's upon you to come out. This one, mama at least roho imetulia. Unaona vile amekumbatia mtoto wake, hataki kumwachilia. Shows how his son. Kwa street unaweza mwako unaweza yao ambayo ilikuwa ime give up kwamba amekufa. Let's go to the streets. Let's help those people. Some of the places there, they have lost hope in life. They don't want to go from themselves in the street. So jamaa kuna talanta, nimeona kuna talent ya kuchora, tutamuempower. Mama ambao walisaidia.
Sana wewe umsaidie.
Unaenda nyumbani na mama ama unaenda kwako? Huh? Huh? Huh?
Nasema asante zaidi kwa sababu ya jitihada za mkono wa serikali upande wa kushoto
Ongea kwa sauti. Nimewapatanisha na mama yako na ndugu yako.
na jinsi zote ambazo zimefanyika na
We are live, I'm calling you.
zatupa mwelekeo kwamba kuna yote.
Wewe acha kuongea kizungumkuti sasa. Unaambia nini wa Kenya leo?
Sasa ilitukuta tukapata madawa kutoka mahali ingine na watu wakachanjwa.
Pia nalitoa hiyo nyumba yake, pia wazazi wake mtokee mkuje mchukue mtu wenu. Ako hapa Nairobi sasa ameomoka. Huyu ako na kazi. Huyu saizi ameomoka, si maskini tena. Mnaweza jitokeza sasa kwa sababu tumeosha. Na hao watu wanakuanga shida sana.
Ni kweli.
Unajua sipendangi kuona warasta wakiteseka hii town.
Hapo sasa, hapo sasa.
Warasta walipigania uhuru, Dedan Kimathi alipigania uhuru na marasta wengine.
Angalia hiyo sura kama haifanani na Bob Marley.
Sasa nikiona warasta wanateseka huwa nawasaidia. Lakini ni shida, bado nitembea nao wakiona plastiki mahali na chupa wako na tamaa.
Sikia.
Sometimes wanataka kushuka, wanataka kwenda wapime hiyo plastiki ama chuma, na waambia bana, hiyo hapana, nyinyi si champe tena, nyinyi si machampe, nyinyi si ma streetman, nyinyi si machoko.
Nataka kupima gani? Sawa, sawa. Sawa, sawa chief, sawa chief. Tumesikia.
Lakini sasa
Tumeshukuru sana kwa ile kazi mmefanya.
lakini wamesema hata mtu akiacha pombe immediately anaweza, ndio maana hataki kuacha uchokora immediately.
Hapana, tuliwacha.
Mnaacha pole.
Hiyo zinasema bwana chief, si uchokora tuliwacha. Sasa mimi nimeamua ile mwelekeo utaniambia tufuate hivyo ndivyo nitafuata.
Mbona wewe watu wa kwenu hawajajitokeza?
Sasa ndio nashindwa kwani mama wako naomba kabla
Kwa haya chache wale mnataka support ile operation hapo hapo, mtume president, mtume gifts, na pia na simu kwa wale mnaweza support hii program nafanya ni 07 07 again 6 783 07 07 again 946 783 07 783. Kuwajibu hapo, kumenyesha mvua Nairobi. Drainage system zile ambazo tumefunga sisi wenyewe zimeleta floods in Nairobi. Wale watu wamechafua Nairobi ni sisi. Ukiangalia kwa main corridors, kuna wale wakiwa kwa gari wanatupa chupa kwa barabara, inaingia kwa drainage system. Wanachukua uchafu na gunia, wengine wa magari wakifagia wanafagia kando ya barabara, inaingia kwa drainage system. Kukinyesha, hiyo uchafu inakuja inafunga drainage system, kunakuwa na floods, especially in the main corridors. Wengine ni private service providers, wale wamesio kubeba uchafu wao kwa manyumba na CBOs, wanachukua na kando ya barabara. Na wengine ambao tumegundua pia ni kontra kura na Kena, that's wale casuals wanachukua zile gunia wanaokota kando kwa barabara, ikinyesha inarudi kwa hapo ndani. So tutakaa nao tushirikiane, tuone how do we partner with these contractors casuals with our Green Army subordinate staff, tufanye pamoja, kama ni gari disposal, ili tupunguze hii aibu iko kwa zile. So at least along the main roads, tukiwa ni wananchi wenyewe mnaingia mnasema tunaharibu aso yao. Yani we have lived in systems that are rotten, in systems that are not working to an extent. When we are trying to make them work, you start saying that what we are doing is not right. Some of you, you start criticizing us, saying that you are hurting the small scale traders, you don't have humanity. But why do we have to glorify poverty? I'm not saying poverty is not good. No one wants to be poverty. But we have made it look like anyone who is poor, anyone who cannot afford a living, who is trying to earn in a small way, but in an illegal place, should just be left to break the law so that they walk away with it. Yani maskini yeye hakuja uwe tajiri, achukue pesa ya tajiri kwa sababu anateseka yeye maskini, tutampigia makofi kwamba maskini ameua tajiri, amechukua ile pesa na yeye ataishi vizuri venye tajiri alikuwa anaishi. Tumesahau kwamba tajiri pia aliwork hard kufika mahali pale hapo. So what am I saying? Let's do the right thing irrespective of who you are. If you are a rich person or a poor person, the law applies equally, not selectively. So let's always stick and do the right thing. So the problem of drainage in Nairobi has been caused by the people of Nairobi, people who are doing illegal dumping. Some of them are blocking the drainage system, and they blame the government. They have forgotten that they are part of the government because people make the government. So to solve the problem of the drainage system, it's a process. As a government, both county and national government, we're working closely to expand our drainage system because the population of Nairobi is growing. The drainage system that was designed many years back is small. With the growing population, most of the ground cover is covered by the concrete. Water can't penetrate the concrete. It has to find its way into the drainage system. And when the large volumes of the water in the drainage system will always lead to the floods within the city. So the government is working on a long-term solution of doing proper drainage system. But as that one is being achieved, everyone has a role to play. You have to clean where you live, 10 meters radius. You should stop illegal dumping. You should stop dropping bottles from vehicles. You should stop misusing your license to collect waste from households, especially the PSPs and the CBOs, and take it to the final disposal. We shall cancel licenses for PSPs and CBOs who Dump their garbage along the road reserve. We shall not compromise on this. And those who live along the river, make sure you move on both sides, 30 meters, so that you are not swept by the floods. Please don't blame the government. The message is clear. Do the right thing. But kwa hayo pia nimekutanisha ni watu wangapi wako hapo, niwapee message ya mwisho.
1.2, umesema rudia namba.
Namba ya simu ni 07 07 again 946 783. 07 07 again 946 783. Wacha tumalizie hapo. Wacha tupige simu ya picha ya mwisho hapa.
Kwa sababu chifu wanasema ni mtu wa kanisa, wanafaa kuombea watu waweke kwa mikono yao.
Tutawaombea. Unataka tuombe?
Kabisa kabisa.
Funga macho basi tuombe.
Waombea kabisa kabisa.
Tuombe. Ewe Mungu uliye mbinguni, twaja mbele yako, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Mahali tumefika ni kwa nguvu zako. Leo hii Mungu umekutanisha Rasta ambaye nilimtoa kwenye streets, nikamuosha, tukamtafutia maisha, na familia yake ambayo ilikuwa imepotea 15 years ago wamejitokeza. Mungu, wale ambao nao wasaidia ni wewe umenituma. Huwa sijitumi Mungu, wewe unanituma, unanielekeza. Wale ambao wamefanya makosa na umewasamehe na wako kwa streets, wewe unanidirect na nawasaidia, nabadilisha maisha yao kupitia kwa nguvu zako. Si kwa nguvu zangu nawasaidia Baba, ni kwa nguvu zako Mungu. Naomba uendelee kunisaidia ili niendelee kuwasaidia, uweze ukatulinda wote, uwe mlinzi wetu, tuepushe maadui, maadui wanaotutizama na kutuangalia mabaya Baba, wanaotuchimbia kaburi, wacha iwe ni kaburi yao. Wanaotuchimbia na kutupangia mabaya, wacha yao yawe mabaya wanayopanga ni yao tu wenyewe. Baba, wewe ni mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Wanaompangia mwingine mabaya, wacha Mungu yapangue yao yao mabaya zaidi, kwa sababu wewe ndio mkuu. Na huyu ambaye tumemkutanisha na mama yake, maisha yake wacha yawe mazuri Baba, asirudi kwenye street. Pia naomba Mungu, huyu Turiman tulitoa Jogoo Road, guza wazazi wake waliopo waje pia waone mtoto wao wamchukue, kwa sababu sasa Baba mahali amefika, naona amebadilika, na huyu mwingine pia amebadilika, na pia wacha tusaidie wengine pia. Baba, naomba uguza Wakenya wenzangu wanapotembea wakiona wenzao wanateseka, wacha pia wao wasaidie. Kile pesa wamepata si kwa nguvu zao, ni zako. Wacha wajue wakisaidia ndio pia watasaidika zaidi. Wanapoondoka kwa hii ofisi na mimi napoenda kuondoka, tembea na sisi, tulinde, tuongoze, wacha familia hii waende salama walikotoka, na pia watakapofika wakushukuru, na sitazidi kushukuru kwa sababu wewe ni mkuu. Wacha jina lako litukuzwe, wacha uwepo wako uendelee, nguvu zako ziendelee kutimia. Na Nairobi Baba, naikabidhi kwenye mikono yako uongozi, pia uongozi wa nchi. Tembea na sisi, wacha kuwe na amani, wacha kila mtu aweze kuwajibika, ajue mazingira anapoishi yaliumbwa na wewe. Mbingu na dunia imeumbwa na Mungu, vilivyomo na hewa tunayopumua imetoka kwenye Mungu, lakini binadamu tumeamua kuichafua kwa kukosa hekima na maarifa. Mungu, naomba utufungue akili zetu, utufanyie factory setting, tuwe kama mtoto mdogo anayejifunza, na tujifunze umuhimu wa kutunza na kukuza mazingira ili tuishi mazingira ambayo yanafaa duniani mzima, na pia Kenya iwe katika mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira na kuhakikisha ni safi. Naomba hayo kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na mbarikiwe.
Asante asante.
Mimi naitwa Pastor Mosiria, lakini nikiwa pale Eastleigh mimi ni Sheikh
Maombi mzuri kabisa.
Aha.
Mosiria Yusuf Haji pale Eastleigh.
Okay.
Lakini kwa ofisi mimi ni katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Makatibu ni wengi, lakini katibu mkuu ni sawa.
Mmoja.
Mama, chukua mtoto yako, hiyo ni mzigo yako sasa.
Nina swali. Nina swali, naomba uniruhusu niongee.
Kabisa kabisa.
Ya, kwa vile amesema ataenda na wazazi, siwezi nikakataa.
Utaenda, uko ready unaenda ama ukae?
Mark my speech, brother.
Unasema aje?
Mark my speech, brother.
What did you say?
Nitaenda sahi sahi.
Unaenda na mama?
Si ndio?
Eh? Unaenda kwenu?
Mark my speech.
We, huyu Rasta amesema yeye anaenda na mama yake.
Yeah, it's okay.
Ya, na wazazi wake.
Rasta, fare mpaka huko ni ngapi?
Hebu usizunguke.
Ndio nimpatie ya kwenda na kurudi. Ni ngapi?
Fare ni ngapi?
Kutoka Tulilipa
Sema vile mlilipa.
Rasta sasa yako sawa.
400 tena.
Siwezi watatiza shughuli zenu.
One way.
So one way ni Rasta, hii ni 2000 kwa sababu umepea hawako na bajeti yako, uende ukiamua kurudi urudi. Sasa uko kwa wazazi wako.
Nyumba yako.
Mimi Wakenya mnaonitizama, Nyumba si atarudi.
Alipanga nyumba.
Wakenya mnaonitizama, leo hii nimekutanisha Rasta na mama yake, amesema hataenda kwake Kawangware, anaenda na mama yake Kitui ni Mwingi.
Ngoja enda salimia wazazi.
Mwingi Sikuru.
Na pia tembea na yeye, fika na yeye akiwa ready kurudi Nairobi, atatupigia ile simu, mtapiga, mtapewa namba ya mtakommunicatea.
Asiipe vitu zake huko.
Akija atamuelekeza kwa nyumba yake. Rasta, umesema uwache mama yako?
Sinaenda nyumbani.
Nenda na yeye. Sawa, shika mama yako mkono, peleka nyumbani stage. Peleka stage.
Asante, asante sana. Kazi mzuri chief.
Nimekutanisha after 15 years walikuwa wamepoteleana, sasa nimewakutanisha.
Kazi mzuri.
We, picha iko wapi?
Picha
Picha. Tulima nisonga hii si yako hii sasa hii ya family.
Chief na
Tulima ni wewe wazazi wako waje wakuje Wachukue mzigo yao.
Kwa familia.
Wewe ingia kwa familia hapo sasa, watu ya familia na chief.
Wewe hutaki?
Set kamera mpige.
Piga kabisa picha mzuri chief na wafuasi wake.
You know, sometimes what we do is the work of God.
Exactly.
We go out of our way to help to change society.
Amen. Kazi mzuri chief. Mama umefurahia kabisa.
Timothy Kilonzo.
Ile light iko sawa?
Kabisa, kabisa.
One line. Endeni pale kwa.
Kujeni hapa, kujeni hapa.
Enda simama pale karibu na chief ndio unaona ile kazi chief anafanya ni ngumu.
Ingieni huko kwa
Simama hii side.
Hapo hapo.
Na wewe kuja hivi. Na mama hivi.
Sema.
Kuja hivi na Rasta.
Wide in, wide angle.
Piga, piga.
Hata mwenyewe chief smart.
Piga picha mzuri yenye media watachukua kesho, waambie watu kwamba unaweza kutanishwa na family.
Chief, hiyo light ni kama inawachoma. Kaeni tu hapa.
Ni hapa tu.
Simama hapa.
I think hapo itakuwa poa. Exposure light.
Kuja hivi.
Mama karibia chief.
Kuja tu hapa hapo.
If you're brown, you come this side. If you're darker, you go light.
Kuja hii.
Rasta kaa karibu na mama. Katikati ya chief na mama.
Iko sawa.
Iko sawa, Tutawapanga.
Iko sawa.
Tujifiche kiasi. Songa tu kiasi. Hapo.
Hapo kabisa kabisa. Kwa neema.
Piga picha kubwa, si picha kadogo.
Mama amefurahia.
Wabebe huko. Ras. Angalia. Angalia huko.
Sawa, wengine tokeni sasa, nibaki na hao wawili.
Kabisa.
Mama baki.
Mama, baki na kijana yako. Wewe shika mama yako vizuri. Unamisi yeye.
Anene,
Rasta.
Hivi.
Hivyo hivyo.
Nataka mama ukae na mtoto wako karibu. Hivi.
Rasta, angalia kamera.
Rasta, angalia huko.
Najua Rasta amefurahia mpaka
Rasta, angalia huko.
Angalia kamera.
furaha tu.
Chief, za Rasta zimeshika.
Rasta, uko na furaha?
Sana sana sana. Sana.
Aya, now chief come katikati ile
Katikati yao sasa. Wewe ndio umeshikanisha watu.
Yeah.
Angalia kamera.
Wewe shika mama yako mkono hivi bana.
Rasta. Rasta.
Concentrate.
Kichwa juu, kichwa juu kidogo.
Tuangalie hapo. Hapa hivi.
Hapo hivyo.
Sawa.
Protect your mom, protect your mom. Nao wewe uchunge mama yako bana. Mama, angalia huko.
Kwa miaka 15.
Sawa.
Naomba nipigwe na wewe.
Umepiga full?
Piga full na portrait.
Piga portrait nini mzuri yenye kwa nini?
Iko full na portrait.
Sawa.
Both. Najua iko faster. Shapiga. So maybe another setup.
Sawa.
Sawa sawa. Mama, sasa nimemaliza na nyinyi. Chukua mtoto wako aenda nyumbani. Kuja hivi.
Sawa.
Umemaliza?
Rasta.
Vijana hao brother.
Timothy, usinisahau bwana.
Ingia kwa chief sasa.
Kuja huko.
Sawa.
Ambuka.
Sawa, angalia huko.
Yeah. Mama msasa.
Aya,
Hata mama amini kama ni vijana yake.
Piga na chief mkiwa
Ni mtu wa golf club. Kwani alikuwa anachezanga golf?
Shamaliza.
Kesho.
Nataka kuona nini.
Alikuwa anachezanga golf club.
Sawa. Sawa.
Hey, tumemaliza.